Life Fitness.
Wetu Modest Rashid kwa ajili ya maelekezo mafupi dhidi ya mabondia wote wawili kutoka Tanzania, PK Farhat Manirola all the way from Uganda.
Naam, nilikwambia nitakupa takwimu za Farhati Maniola kutoka nchini Uganda ambaye yeye ni bondia nambari 2 nchini Uganda kati ya mabondia 25 katika uzani wa super light.
Ndio, welcome.
Duniani ni bondia namba 171 kati ya mabondia 2719, lakini amecheza mapambano 11, lakini ameshinda
Naam, nilikwambia nitakupa takwimu za Farhati Maniola kutoka nchini Uganda ambaye yeye ni bondia nambari 2 nchini Uganda
Professional time, ladies
9.
kati ya mabondia 25 katika uzani wa super light.
and gentlemen. Hii ni bauti yetu namba moja usiku huu na raundi ya kwanza, zile mbili zimekwisha kumalizika.
Duniani ni bondia namba 171 kati ya mabondia 2719, lakini amecheza mapambano 11, lakini ameshinda 9.
Tuendelee kuenjoy. Second out of the ring. Second out of the ring. Time, ladies and gentlemen. Hii ni bauti yetu namba moja usiku huu na raundi ya kwanza, zile mbili zimekwisha kumalizika.
Naam, katika mapambano ambayo yeye 11 amecheza 9 amepata ushindi, 6 ameshinda kwa KO, mawili akipoteza, lakini pia hajawahi kupata sare hata moja.
Tuendelee kuenjoy. Second out of the ring. Second out of the ring. Na sasa ni raundi ya kwanza.
Na pambano lake la kwanza yeye alicheza tarehe 17 mwezi wa 4 2022 ambapo aliposhinda kwa pointi dhidi ya Abbas Seguya.
Naam, katika mapambano ambayo yeye 11 amecheza 9 amepata ushindi, 6 ameshinda kwa KO, mawili akipoteza, lakini pia hajawahi kupata sare hata moja.
Huyu ni bondia kutoka nchini Uganda na stance yake ambayo yeye anatumia ni orthodox, lakini pia vile vile leo anaenda kukabiliana na mtu chuma Loren Japhet.
Na pambano lake la kwanza na 7 mwezi wa 4 2022 ambapo aliposhinda kwa pointi dhidi ya Abbas Seguya.
Kombo binafsi katika mabondia ambao mimi ukiniambia mabondia ambao wana uwezo mkubwa lakini kama hawaimbwi sana, kwa upande wangu mimi bondia yangu bora kwa sasa, ukiachana na yale majina yenu Kombo, mimi huyo Loren Japhet.
Huu ni bondia kutoka nchini Uganda na stance yake ambayo anatumia ni orthodox, lakini pia vile vile leo anaenda kukabiliana na mtu chuma Loren Japhet.
Loren Japhet amekuwa akicheza mapambano mengi ambayo akishinda basi kashinda kweli, akipoteza akapoteza kweli.
Kombo binafsi katika mabondia ambao mimi ukiniambia mabondia ambao wana uwezo mkubwa lakini kama hawaimbwi sana, kwa upande wangu mimi bondia yangu bora kwa sasa, ukiachana na yale majina yenu Kombo, mimi huyu Loren Japhet.
Amekuwa na mfululizo mzuri ama mwendelezo mzuri wa matokeo kulingana na aina yake ya upiganaji. Loren Japhet ni huyu ambaye mwenye glove nyeupe na trams zake nyeupe, boot yake nyeupe ambayo imeandikwa Mafia Boxing Promotion.
Loren Japhet amekuwa akicheza mapambano mengi ambayo akishinda basi kashinda kweli, akipoteza akapoteza kweli.
Huyu ni Mtanzania. Kuna kipindi watu wakawa wanahisi Loren Japhet ni kutoka Ghana kwa sababu amekaa Ghana muda mrefu, ametrain muda mrefu, ameweka kambi kule.
Amekuwa na mfululizo mzuri ama mwendelezo mzuri wa matokeo kulingana na aina yake ya upiganaji. Loren Japhet ni huyu ambaye mwenye glove nyeupe na trams zake nyeupe, bukta yake nyeupe ambayo imeandikwa Mafia Boxing Promotion.
Mabondia wengi wa Ghana ukiwatajia jina la Loren Japhet si jina geni kwao, wakina John Zile, wakina Enoch Tete, hawa wote wanamjua Loren Japhet kwa sababu ametrain kule, ameweka kambi kule, lakini pia hata jimu yake ya Yomba Yomba Boxing Club ambayo ipo pale Kibaha mkoani Pwani, wamekuwa na mahusiano mazuri na makocha kutoka Ghana, Kenya pamoja na nchini Uingereza.
Huyu ni Mtanzania. Kuna kipindi watu wakawa wanahisi Loren Japhet ni kutoka Ghana kwa sababu amekaa Ghana mrefu, ameweka kambi kule. Mabondia wengi wa Ghana si jina geni kwao, wakina
Na tukiongezea hapo katika viwanja hivi vya Posta Kijitonyama kuna kumbukumbu nzuri ya mwaka jana ambapo Loren Japhet aliweza kukusanya hisia za mashabiki wengi ambapo alipocheza na Isa na Mpepeche alifanya vizuri sana na tukiongezea vile vile kuwa ni bondia ambaye haimbwi sana ila ni bondia mzuri na amekutana na mabondia wengi sana.
John Zile, wakina hata jimu yake ya Yomba Yomba Boxing mkoani Pwani, amekuwa na mahusiano mazuri na makocha kutoka Ghana, Kenya pamoja na nchini Uingereza. Na tukiongezea hapo katika
Ukiangalia kwenye orodha yake ya orodha ya mabondia utaona pale amecheza na akina Juma Choki, wakina Nasibu na mabondia wengi, na ameonekana ni bondia ambaye ana kiu ya kucheza na kila bondia ili mradi kutimiza zile ndoto zake. Loren Japhet dhidi ya Uganda huyu
Huyu bwana anaitwa Farhati Manirola kutoka nchini Uganda, na kuna mabondia si zaidi ya wawili kutoka nchini Uganda, kuna mabondia hapa kutoka nchini Malawi.
Farhati. Yeah.
Lakini pia nikukumbushe tu main card yetu leo ni Mchanja Yohana dhidi ya Philemon Ngetangunye kutoka nchini Namibia, pambano la mkanda wa WBO Global, lakini pia vile vile ni pambano la raundi 12, na Mchanja Yohana anaenda kutetea mkanda ambao aliupata tarehe 26 mwezi wa 12 2024 nchini Tanzania hapa pale Masaki.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza imetamatika, wote wameenda kwenye kona.
Mwisho wa raundi ya kwanza ni bauti inamkutanisha Loren
Modest Rashidi ndio referee.
Jua tu round ya kwanza kila mtu anakuja kumsoma mwenzake, kisha round zinazofuata walimu wanakuwa wameshaona kila udhaifu wa mpinzani wao na wanajua ni kitu gani cha kumpatia bondia wake ili aweze kupata na ushindi ama kupata matokeo mazuri katika pambano lake.
Japhet kutoka red corner akiambatana pia pamoja na Farhat Manirola all the way from Uganda. Kwenye bauti yetu hii na raundi ya kwanza imekwisha kumalizika. Endelea kuchukua nafasi hii kuwashukuru Asas Tanzania, GSM Drinking Water, Dhahabu Cosmetics, Sere Ocean, GNA Logistics, Romeo Pharmacy, Mafia Real Estate, Basmati Restaurant, Kema Store pamoja na Wasafi TV.
Loren Japhet
Endelee kutambua uwepo wa Master tayari ameshaingia yuko hapa.
jab yake ile, piga tena jab.
Endelee kutambua uwepo pia wa Sayumba Junior naye yuko hapa pia anaenjoy knockout ya Mama Season 4.
Farhat anapiga ngumi ambazo hazina macho. Lela, unasemaje?
Second out of the ring. Na sasa tunaelekea kwenye round ya pili, second out of the ring.
Round ya pili sasa tunaelekea kwenye pambano hili la knockout ya mama phase 4 kati ya Loren Japhet ya mama phase 4 kati ya Loren Japhet dhidi ya Farhat kutokea pale nchini Uganda. Ngoja tuone Itakuwaje? Na tunajua tu round ya kwanza kila mtu anakuja kumsoma mwenzake, kisha round zinazofuata walimu wanakuwa wameshaona kila udhaifu wa mpinzani wao na wanajua
Mpinzani kuna uwezekano mkubwa sana wa kumpiga knockout kwa sababu anaonekana kwanza ameshamhofia Laurent mapema, lakini pia anaonekana hajapata sparring za kutosha kwa sababu anapigwa, anapopigwa ngumi anainama, anafumba macho, yani ile ngumi haioni.
wake ili aweze kupata matokeo mazuri. Anasikilizia
Ehe, anaisikilizia ile ngumi. Kwa hiyo kama Laurent ataongeza power na speed, kuna uwezekano mkubwa akapata matokeo mazuri na akaondoka na dongo moja.
Laurent Japhet, piga jabu yake ile, piga tena jabu.
Kabisa. Nikukumbushe tu wewe mpenzi wa masumbwi, mpenzi wa Mafia Boxing Promotion.
Farhat anapiga ngumi ambazo hazina macho. Leila, unasemaje?
Mafia, tumefungua website yetu ya mafiaboxingpromotion.co.tz ambapo kwa namna moja ama nyingine utaweza kupata taarifa mbalimbali.
Of course ngumi zake kweli hazina macho kutokana na mtu anayecheza naye, lakini pia hatuna shaka yoyote na mchezo wa Laurent kwa sababu tunafahamu mchezo wake uko vipi.
Huko unaweza ukapata tiketi za online, unaweza ukapata ratiba na matokeo ya mapambano yakiwemo haya ya siku hii ya leo ya Knockout ya Mama Phase 4 pamoja na profile za wapiganaji ama mabondia na highlights za kutosha kuhusiana na mapambano mbalimbali ikiwemo hili la leo la Knockout ya Mama Phase 4.
Huyu mchezaji aliyokutana naye leo Laurent, kama ataongeza spidi kidogo, yani akaongeza mashambulizi ya ile jabu yake kama anavyofanya siku zote, huyu mpinzani kuna uwezekano mkubwa sana wa kumpiga knockout kwa sababu anaonekana kwanza ameshamhofia Laurent mapema.
Tuendelee kupata burudani kupitia Wasafi TV pamoja na Mafia Boxing Online TV.
Lakini pia anaonekana hajapata sparring za kutosha kwa sababu anapigwa, anapopigwa ngumi anainama, anafumba macho, yani ile ngumi haioni.
Naam, hii ni raundi ya tatu. Ni pambano ambalo linamkutanisha Farhati Manirola kutoka nchini Uganda
Anasikilizia
Ehe, anaisikilizia ile ngumi.
dhidi ya bondia Laurent Japhet Mtu Chuma kutoka nchini Tanzania, kutoka Yomba Yomba Boxing Club.
Kwa hiyo kama Laurent ataongeza power na speed, kuna uwezekano mkubwa akapata matokeo mazuri na akaondoka na dongo moja la
Lakini pia mwamuzi wa pambano hili ni Modest Rashidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
kabisa. Nikukumbushe tu wewe mpenzi wa masumbwi, mpenzi wa Mafia Boxing Promotion, Mafia
Tazama Leila namna ambavyo Laurent anavyomkabili Farhati, anacheza kama anamuweza hivi, kwa maana kwamba haonekani kama ana njaa ya kutaka kumaliza pambano mapema ama la.
yetu ya mafiaboxingpromotion.co.tz ambapo kwa namna moja ama nyingine utaweza kupata taarifa mbalimbali. Huko unaweza ukapata tiketi za online, unaweza ukapata ratiba na matokeo ya mapambano yakiwemo haya ya siku hii ya leo ya Knockout ya Mama Phase 4 pamoja na profile za wapiganaji ama mabondia na highlights za kutosha kuhusiana na mapambano mbalimbali ikiwemo hili la leo la Knockout ya Mama Phase 4.
Yeah, of course Farhat haonekani kama ana njaa, lakini pia anamuona raundi hii amechangamka na zile ngumi zake kama hizo za masafa marefu, inabidi Laurent awe nazo makini sana, ni head movement ifanye kazi na afumbue macho ili aweze kuona hizo ngumi, kwa sababu
Mwisho wa raundi ya pili,
Kupitia Wasafi TV main card yetu
zinafumbue macho ili aweze kuona hizo ngumi, kwa sababu
mwisho wa raundi ya
ama pambano kuu kwa usiku wa
akizipuuzia zina
pili, mabibi na
leo ni
madhara.
mabwana, endelee kutambua uwepo wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania TPBRC wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Emmanuel Sade yuko hapa, lakini pia tuna makamu mwenyekiti Alex Galinoma, lakini pia tunaye mjumbe Ibrahim Kamwe aka Big Right yuko hapa, idara ya mashindano competition division, lakini pia tunaye Leoni Ibrahim Kamwe aka Big Right, Leoni timekeeper ambaye pia yuko hapa, lakini tuna Chief Technical Donald Msofe.
Mchanja Yohana dhidi ya Philemon Mkutangunya kutoka kule nchini Namibia, pambano la mkanda wa WBO Global raundi 12. Lakini sasa hapa unamtazama Laurent Japhet huyu ambaye yeye anacheza southpaw akiwa na gloves zake nyeupe pamoja na trunk zake nyeupe akiwa na ring boot nyeusi, lakini pia Mani Rola yeye kutoka nchini Uganda huyu mwenye glove nyekundu pamoja na bukta yake nyekundu akimkabili Laurent Japhet yeye akiwa akicheza orthodox, lakini pia mwamuzi anakukumbusha ni Modest Rashid kutoka Dar es Salaam.
Hii ni kamati kuu na viongozi kutoka TPBRC ambayo pia tumepata baraka zote kutoka kwao.
Lakini tazama namna ambavyo kombo Laurent kama anakaribisha mashambulizi, anashambulia lakini anamruhusu Farhati kumsogelea, anaruhusu kupeleka ngumi.
That's why tuko hapa leo. Hii ni Mafia Boxing Promotion Phases 4, second out of the ring.
Tazama namna ambavyo amemweka kwenye kona, amemweka katika sehemu nzuri, right yake imefika, kama anatafuta namna ya
Second out of the ring, mabibi na mabwana, na sasa ni round ya tatu picture.
Naam, kupitia Wasafi TV main card yetu ama pambano kuu kwa usiku wa leo ni Mchanja Yohana dhidi ya Philemon Mkutangunya kutoka kule nchini Namibia, pambano la mkanda wa WBO
kuweza kutoka katika kona, lakini Farhati kuna namna, kuna kitu anakitafuta. Tazama ambavyo ameanza na jab yake, anamkatia ringi popote anapokwenda yeye yupo naye.
Kabisa. Na kwa hicho ulichokisema kuwa Laurent Japhet anamkaribisha Farhati, na anaweza kusema huo ndio aina ya mchezo wa Laurent Japhet.
Global raundi 12. Lakini sasa hapa unamtazama Laurent Japhet huyu ambaye yeye anacheza southpaw akiwa na gloves zake nyeupe pamoja na trunk zake nyeupe akiwa na ring boot nyeusi, lakini pia Mani Rola yeye kutoka nchini Uganda huyu mwenye glove nyekundu pamoja na bukta yake nyekundu akimkabili Laurent Japhet yeye akiwa akicheza orthodox, lakini pia mwamuzi anakukumbusha ni Modest Rashid kutoka Dar es Salaam.
Anapenda kupigana na mara nyingi huwa anaruhusu mashambulizi mradi kumpa mwanya mpinzani amsogelee na yeye kupigana. Nishawahi kushuhudia hapa kati yake yeye na Isa na Mpepeche, alikuwa anafanya kama hivi na hata mashabiki walikuwa wanahofia, lakini mwisho wa siku aliibuka na ushindi Laurent Japhet. Hiyo ni staili yake, mara nyingi huwa anafanya kuruhusu mashambulizi na yeye kupata mashambulizi pia.
Lakini tazama namna ambavyo kombo
Na tuliona vile vile hata kwa Nasibu alikuwa anaruhusu ngumi vile vile, lakini bahati ilikuwa yake na alipoteza pambano lile.
Laurent kama anakaribisha mashambulizi, anashambulia lakini anamruhusu Farhati kumsogelea, anaruhusu kupeleka ngumi. Tazama namna ambavyo amemweka kwenye kona, amemweka katika sehemu nzuri, right yake imefika, kama anatafuta namna ya kuweza kutoka katika kona, lakini Farhati kuna namna, kuna kitu anakitafuta.
Raundi ya tatu hiyo, Farhat dhidi ya Laurent Japhet
Tazama ambavyo ameanza na jab yake, anamkatia ringi popote anapokwenda yeye yupo naye.
kabisa. Na kwa hicho ulichokisema kuwa Laurent Japhet anamkaribisha Farhati, na anaweza kusema huo ndio aina ya mchezo wa Laurent Japhet.
Na Leila, kiufundi, ukimwona Laurent Japhet utamwona anapiga southpaw hapo hapo dakika kadhaa anapatiliza tena orthodox.
Anapenda kupigana na mara nyingi huwa anaruhusu mashambulizi mradi Kiufundi hii inakuwaje?
Kumpa mwanya mpinzani amsogelee na yeye kupigana.
Ni kumchanganya mpinzani au kulingana na mpinzani kuwa anamsogelea sana?
Nishawahi kushuhudia hapa kati yake yeye na Isa na Mpepeche, alikuwa anafanya kama hivi na hata mashabiki walikuwa wanahofia, lakini mwisho wa siku aliibuka na ushindi Laurent Japhet.
Hiyo ni mojawapo ya mbinu ya mchezaji kumchanganya mchezaji mwenzake, kwa sababu kwa namna fulani wewe utazoea anacheza nini, anacheza southpaw, lakini kwa muda mwingine anapobadilisha mashambulizi inakuwa tatizo.
Hiyo ni staili yake, mara nyingi huwa anafanya kuruhusu mashambulizi na yeye kupata mashambulizi pia. Na tuliona vile vile hata kwa Nasibu alikuwa anaruhusu ngumi vile vile, lakini bahati kwa yake na alipoteza pambano lile.
Naona hapa nani Laurent ameruhusu ngumi za kichwa kama mbili hivi zimemletea tafrani kidogo, amepata kuyumba. Ni kile kitu nilichokisema mwanzo, Laurent inabidi azidi aongeze speed ya mikono, lakini pia atumie zile yani ni auti za kuzunguka, amzunguke mpinzani wake kwa sababu anaonekana ni mtu wa kufuata na ana pumzi ya kutosha.
Mwisho wa raundi ya tatu imekwisha. Ya nne, mabibi na mabwana, second out of three, second out of three.
Kwa namna moja ama nyingine, ngoja tuone itakuwaje.
Na sasa ni round number 4.
Piga pale Laurent Japhet.
Naam, tunaelekea kwenye raundi ya nne hiyo kati ya Laurent Japhet na Farhat kutokea nchini Uganda.
Yes, namuona hapa kidogo anaanza kurudi yule Laurent Japhet tuliyemzoea. Ngoja tuone
Na kwa namna moja ama nyingine, ngoja tuone itakuwaje.
Laurent imekuwaje tena?
Piga jab pale Laurent Japhet. Yes, namuona hapa kidogo anaanza kurudi yule Laurent Japhet tuliyemzoea.
Jab pale Laurent Japhet.
Ngoja tuone
Peleka na right yake.
Laurent imekuwaje tena? Jab pale Laurent Japhet
Huyu Farhat muda wote anamfuata Laurent na Laurent anaruhusu mashambulizi na ikitokea hivi mara kwa mara anaweza akawastaajabisha mashabiki zake.
anapeleka na right yake.
Anaanza na jabu pale ambakati ile namkosa Laurent.
Huyu Farhat muda wote anamfuata Laurent na Laurent anaruhusu mashambulizi na ikitokea hivi mara kwa mara anaweza akawastaajabisha mashabiki zake.
Jabu yake pale ya right. Farhat anapeleka jabu yake mara kwa mara pia.
Anaanza na jabu pale ambakati ile namkosa Laurent.
Laurent muda wote anakuwa kwenye kona na kiufundi kukaa muda mwingi kwenye kona unampa nini mpinzani wako?
Ya jabu yake pale peleka right.
Of course ukikaa kwenye kona unampa opportunity kubwa sana ya mchezaji kucheza kupata kukushambulia. Yaani mpinzani kupata kukushambulia.
Farhat anapeleka jabu yake mara kwa mara pia.
Lakini pia naona Laurent hachezi mchezo wake. Laurent angerudi akacheza formula yake aliyoizoea kila siku ya kucheza, yani kama vile anavyoingia anatoka anapiga ngumi nyingi, anapiga spidi.
Laurent muda wote anakuwa kwenye kona na kiufundi kukaa muda mwingi kwenye kona unampa nini mpinzani wako?
Ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumudu huyu mchezaji, lakini sasa hivi anamsumbua kwa sababu Laurent wa leo anayecheza leo anapiga ngumi moja moja, ngumi ambazo hazina spidi.
Of course ukikaa kwenye kona unampa opportunity kubwa sana ya mchezaji kucheza yaani mpinzani kupata kukushambulia. Lakini pia naona Laurent hachezi mchezo wake.
Na sijajua kwa sababu siku hazifanani, labda kuna changamoto kaipata, huwezi jua, lakini sio Laurent tunayemzoea.
Laurent angerudi formula yake aliyoizoea kila siku ya kucheza, yani kama vile anavyoingia anatoka anapiga ngumi nyingi, anapiga spidi.
Kwa hiyo huyu Laurent tunayemwona leo ni mpya.
Ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumudu huyu mchezaji, lakini sasa hivi anamsumbua kwa sababu Laurent wa leo anayecheza leo anapiga ngumi moja moja, ngumi ambazo hazina spidi.
Sasa cha kufanya hapo yani ni kuongeza spidi ya mikono, lakini pia miguu mepesi, kwa sababu mpinzani wake ni mtu wa kufata muda wote, yani ni mtu ambaye anashambulia muda wote.
Na sijajua kwa sababu siku hazifanani, labda kuna changamoto kaipata, huwezi jua, lakini sio Laurent tunayemzoea.
Sasa akiendelea kukaribisha mashambulizi kama hivyo, inampotezea target, inampotezea na malengo yake ambayo amepanga.
Kwa hiyo huyu Laurent tunayemuona leo ni mpya. Sasa cha kufanya hapo yani ni kuongeza spidi ya mikono, lakini pia miguu mepesi, kwa sababu mpinzani wake ni mtu wa kufata muda wote, yani ni mtu ambaye anashambulia muda wote.
Ambavyo amesema Leila, sijui leo amekutwa na nini Laurent Japhet. Hebu niambie Kombo, kwa namna ambavyo unamuona, mbona kama spidi imepungua?
Sasa akiendelea kukaribisha mashambulizi kama hivyo, inampotezea target, inampotezea na malengo yake ambayo amepanga.
Na kwa mtazamo wangu hapa Laurent sio huyu ambaye tumemzoea. Laurent tumemzoea ni mtu wa spidi na spidi.
Mwisho wa raundi ya nne.
Naam.
Ocean.co.tz. Kwa hiyo hii ni website official ya Mafia Boxing Promotion ambayo unaweza kuipata popote pale, na leo tuko hapa kwa ajili ya kufinalize season 4 ya knockout ya mama ni second out of the ring.
Somba, kulingana na kile ulichokisema kuwa Laurent Japhet anaonekana kuwa sio yule ambaye tumemzoea. Bila shaka kulingana na training ambayo ameifanya, pengine labda ametrain nguvu zaidi, na vile vile naona kama kuna mkono unampa shida, na ndio maana huwa anapata tabu sana kucheza kile ambacho tumeshamzoea nacho
Second out of the ring. Now round number 5. Enjoy.
Naam.
akikicheza.
Somba, kulingana na kile ulichokisema kuwa Laurent Japhet anaonekana kuwa sio yule ambaye tumemzoea.
Na pengine ngoja tuone kocha pengine ameona kile ambacho anacho ama amekumbana nacho mchezaji wake, na labda atakuja na matokeo mengine ama njia nyingine ili mradi kufit hiki ambacho anakutana nacho bondia wake.
Bila shaka kulingana na training ambayo ameifanya, pengine labda ametrain nguvu zaidi, na vile vile naona kama kuna mkono unampa shida, na ndio maana huwa anapata tabu sana kucheza kile ambacho tumeshamzoea nacho akikicheza.
Laurent so huyu ambaye tumemzoea, Laurent so akukumbatia. Laurent muda wote anapenda kupigana, lakini leo imetokana na nini?
Na pengine ngoja tuone kocha pengine ameona kile ambacho anacho ama amekumbana nacho mchezaji wake, na labda atakuja na matokeo mengine ama njia nyingine ili mradi kufit hiki ambacho anakutana nacho bondia wake.
Pengine tutaweza kupata kwenye interviews hapa na pale, atajibu. Bila shaka wengi wamekiona hiki ambacho anakicheza leo.
Laurent so huyu ambaye tumemzoea, Laurent so akukumbatia. Laurent muda wote anapenda kupigana, lakini leo imetokana na nini?
Pengine tutaweza kupata kwenye interviews hapa na pale, atajibu bila shaka.
Muda wote Farhat yupo kwa Loren.
Wengi wamekiona hiki ambacho anakicheza leo.
Piga body punch pale Farhat. Anajaribu kutafuta upenyo. Kwa hivyo anavyocheza Loren, mashabiki wengi anawashangaza.
Muda wote Farhat yupo kwa Loren.
Naam, of course mashabiki wengi wanawashangaza, lakini pia tumeona pale wakati wa kengele ya mapumziko, I mean, ni mapumziko iliyopigwa mwanzo, tuliona hii jabu yake ilikuwa kama inampa shida, yani kama ananyoosha huo mkono, na sasa hivi naona raundi yote anapiga sana nani right yake, yani right yake hiyo ndio inatumika muda mrefu, jabu imekuwa anaigusa tu
Piga body punch pale Farhat anajaribu kutafuta upenyo. Kwa hivyo anavyocheza Loren, mashabiki wengi anawashangaza.
Naam, of course mashabiki wengi wanawashangaza, lakini pia tumeona pale wakati wa kengele ya mapumziko, I mean, ni mapumziko iliyopigwa mwanzo, tuliona hii jabu yake ilikuwa kama inampa shida, yani kama ananyoosha huo mkono, na sasa hivi naona raundi yote anapiga sana nani right yake, yani right yake hiyo ndio inatumika muda mrefu, jabu umekuwa anaigusa tu inaona, na siku nyingi sana kuna alikuwa na tatizo la mkono.
inaona na siku nyingi sana kuna alikuwa na tatizo la mkono. Nafikiri kwenye mechi ya Nasibu kitu kama hicho ilitokea, kitu kama hiki. Mkono wake una shida. Hata ile mechi alicheza Mwanza, sijui ni Arusha vile, na sina kumbukumbu vizuri, pia mkono ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo huo mkono inabidi autafutie tiba inaweza, kwa sababu sisi wakati tunapokuwa mazoezini tunakuwa tunapata injury za mara kwa mara, hasa kwenye maungio kama kwenye kiganja, kwenye joint ya mkono hapa na kwenye bega, mara nyingi zinakuwa zinafeli.
Nafikiri kwenye mechi ya Nasibu kitu kama hicho ilitokea kitu kama hiki. Mkono wake una shida. Hata ile mechi alicheza Mwanza, sijui ni Arusha vile, na sina kumbukumbu vizuri, pia mkono ulikuwa unamsumbua.
Kwa hiyo ikikutokea hiyo hali ulingoni inakuwa ni tatizo. Hapo Loren atumie akili nyingine ya ziada ili aweze kumcontrol huyu mpinzani wake, kwa sababu inaonekana mpinzani ameshasoma upinzani wa udhaifu wa Loren upo wapi, na ndio maana anamfuata muda wote, kwa sababu anajua mkono mmoja haufanyi kazi.
Kwa hiyo huo mkono inabidi utafutie tiba inaweze, kwa sababu sisi wakati tunapokuwa mazoezini tunakuwa tunapata injuries za mara kwa mara, hasa kwenye maungio kama kwenye kiganja, kwenye joint ya mkono hapa na kwenye bega, mara nyingi zinakuwa zinafeli. Kwa hiyo ikikutokea hiyo hali ulingoni inakuwa ni tatizo.
Ukizungumzia issue ya mkono mmoja, Loren mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba ana uwezo wa kucheza kwa mkono mmoja.
Hapo Loren atumie akili nyingine ya ziada ili aweze kumcontrol huyu mpinzani wake, kwa sababu inaonekana mpinzani ameshasoma upinzani wa udhaifu wa Loren upo wapi, na ndio maana anamfuata muda wote, kwa sababu anajua mkono mmoja haufanyi kazi.
Rejea pambano ambalo Loren Japhet yeye alicheza na Nasibu Ramadhani, pambano ambalo lilifanyika katika viwanja vya Kinesi pale jijini Dar es Salaam. Loren yeye alicheza kwa mkono mmoja na baada ya
Mwisho wa raundi ya tano umekwisha, mlango utakuwa unaendelewa vizuri.
Kutokea nchini Uganda.
Tunaelekea kwenye round ya sita.
Ngoja tuone Loren atakuja na kitu gani kwa round hii.
Enjoy second out of three. Second out of three. Now, round number 6.
Here we go again. Round hiyo ya sita tunaendelea. Loren Japhet dhidi ya Farhat kutokea nchini Uganda.
Naona Loren anaanza sasa kuchangamka na pengine ameamua kufuta uteja.
Ngoja tuone Loren atakuja na kitu gani kwa round hii.
Peleka right yake pale, peleka tena right. Na kwa mtazamo wangu naona hii jabu yake ina shida. Hata kama unampiga mtu kwa mkono mmoja lazima hata kidogo ungekuwa unaitumia tumia huo mkono mwingine.
Naona Loren anaanza sasa kuchangamka na pengine ameamua kufuta uteja. Peleka right yake pale, peleka tena right.
Muda wote anaitumia right yake.
Na kwa mtazamo wangu naona hii jabu yake ina shida.
umeona. Kwa hiyo katika lile pambano ambalo yeye alicheza na Nasibu tarehe 17, pambano ambalo lilikuwa mwezi wa tatu nadhani pambano lilikuwa tarehe 15 mwezi wa 7 ya 2023, kwamba baada ya ile pambano nilifanya mahojiano na Loren Japhet
Hata kama unampiga mtu kwa mkono mmoja lazima hata kidogo ungekuwa unaitumia tumia huo mkono mwingine. Muda wote anaitumia right yake.
Umeona?
na yeye mwenyewe aliniambia nilipigana na Nasibu Ramadhani kwa mkono mmoja, ninao uwezo wa kupigana kwa mkono mmoja.
Kwa hiyo katika lile pambano ambalo yeye alicheza na Nasibu tarehe 17, pambano ambalo lilikuwa mwezi wa tatu nadhani pambano lilikuwa tarehe 15 mwezi wa 7 ya 2023, kwamba baada ya ile pambano nilifanya mahojiano na Loren Japhet na yeye mwenyewe aliniambia nilipigana na Nasibu Ramadhani kwa mkono mmoja, ninao uwezo wa kupigana na mkono mmoja.
Sasa naona kama yale ambayo ameyazungumza wakati ule na hiki ambacho kinachoendelea hapa ni kama ni tofauti kulingana na performance ambayo ama kiwango anachokionyesha, kwa sababu alikiri anaweza kucheza kwa mkono mmoja, lakini huo mkono mmoja unaonekana kama unamnyima uhuru wa kuweza kumkabili Farhat Maniola kulingana na namna ambavyo anamchezea katika usiku wa leo, na unatoka ni mmoja, mwingine uko pale pale.
Sasa naona kama yale ambayo ameyazungumza wakati ule na hiki ambacho kinachoendelea hapa ni kama ni tofauti kulingana na performance ambayo ama kiwango anachokionyesha, kwa sababu alikiri anaweza kucheza kwa mkono mmoja, lakini huo mkono mmoja unaonekana kama unamnyima uhuru wa kuweza kumkabili Farhat Maniola kulingana na namna ambavyo anamchezea katika usiku wa leo, na unatoka ni mmoja, mwingine uko pale pale.
Yes, pengine labda kwa kutoka mmoja mwingine ungeonekana labda upo kwa upande wa guard, lakini upo half guard. Ngoja tuone na vile vile tutaweza kupata undani wa hiki ambacho tunakiona mwenyewe akija kuhojiwa. Mashabiki hao wanakaanga chipsi kulingana na kile kinachoonyeshwa katika ulingo huu ndani ya usiku wa knockout ya Mama Phase 4.
Yes, pengine labda kwa kutoka mmoja mwingine ungeonekana labda upo kwa upande wa guard, lakini upo half guard.
Loren Japhet dhidi ya Farhat kutokea kule nchini Uganda.
Naam, Leila, kidogo hapa pia nahitaji maoni yako kulingana na namna ambavyo Loren anacheza, stance ambayo yeye anatumia, kwa maana kwamba anatanguliza mguu wa kulia mbele, lakini anatumia jab muda wote, anatumia jab.
Ngoja tuone na vile vile tutaweza kupata undani wa hiki ambacho tunakiona mwenyewe akija kuhojiwa. Mashabiki hao wanakaanga chipsi kulingana na kile kinachoonyeshwa katika ulingo huu ndani ya usiku wa knockout ya Mama Phase 4.
Tazama lakini jab ina power, amempelekea jab Maniola, ameenda kwenye kamba.
Loren Japhet dhidi ya Farhat kutokea kule nchini Uganda.
Naam, Leila, kidogo hapa pia nahitaji maoni yako kulingana na namna ambavyo Loren anacheza, stance ambayo yeye anatumia, kwa maana kwamba anatanguliza mguu wa kulia mbele, lakini anatumia jab muda wote, anatumia jab.
Mkono anaocheza ni right. Unajua ni kweli Loren alikiri anasema anaweza kucheza mkono mmoja na ndio tunachokiona hapo, lakini mchezaji kama hivyo anavyofanya, akicheza kama hivyo anavyofanya, anaingia anatoka,
Tazama lakini jab ina power, amempelekea jab Maniola, ameenda kwenye kamba.
ni southpaw yeye. Kwa hiyo southpaw akikaa hivyo yeye, huku inakuwa right, huku inakuwa jabu.
Kwa hiyo unamuona sasa hivi ameweza kumcontrol, ameongeza spidi kidogo, lakini pia mchezo unaocheza na jabu unaocheza na
Mkono anaocheza ni right. Unajua ni kweli Loren alikiri, anasema anaweza kucheza mkono mmoja na ndio hicho tunachokiona
Wa round
right ni viwili
hapo.
ya sita
Lakini
tofauti.
inaongozwa na Somba Munir pamoja na Laila Macho.
Raundi ya saba hiyo ya pambano tunaendelea.
Pia tuko live kupitia Wasafi TV, second out of the ring.
Jabu yake.
Second out of the ring.
Right.
Asante.
Yes. Loren amebadilika na hata mashabiki wameanza kuinuka na kukaanga chips kulingana na hiki ambacho anakionyesha katika raundi hizi za mwishoni.
Raundi ya saba hiyo ya pambano tunaendelea.
Tulisema mashabiki wengi walikuwa wanastaajabu kwa kile ambacho anakionyesha Loren katika raundi za mwanzo.
Piga jabu yake. Right, right. Yes.
Uppercut ile inamkosa Farhat, piga tena uppercut, piga tena.
Loren amebadilika na hata mashabiki wameanza kuinuka na kukaanga chips kulingana na hiki ambacho anakionyesha katika raundi hizi za mwishoni. Tulisema mashabiki wengi walikuwa wanastaajabu kwa kile ambacho anakionyesha Loren katika raundi za mwanzo.
Anajaribu counter ile Farhat.
Uppercut ile inamkosa Farhat. Piga tena uppercut, piga tena.
Na Leila, tunamuona Loren licha ya kuchangamka lakini bado anaonekana kukimbilia kwenye zile kona.
Anajaribu counter Farhat.
Pengine walimu hawajakiona hiki.
Of course kwenye kona, kukaa kwenye kona si vibaya, lakini ni mojawapo kama unaweza kucheza na hizo kamba. Mfano wa yule mchezaji wanamuita Prince Naseem, anapenda sana kucheza kwenye kamba kwa sababu anaweza kucheza na hizo kamba.
Na Leila, tunamuona Loren licha ya kuchangamka lakini bado anaonekana kukimbilia kwenye zile kona.
Yaani ukirudi hivi, ukinesa, ukirudi unakwepa ngumi.
Pengine walimu hawajakiona hiki.
Ndo anachokifanya Loren kwa sababu balance ya mkono mmoja ishakosekana.
Of course kwenye kona, kukaa kwenye kona si vibaya, lakini ni mojawapo kama unaweza kucheza na hizo kamba.
Kwa hiyo anachokifanya anakuwa inabidi acheze kwa kumtizama, kwa kumvizia. Kwa hiyo kama anaenda kwenye kona kama hivyo na ushambuliaji kama unaona kama hivyo ameiona ngumi amekwepa kupitia kamba, inakuwa inamsaidia kwa namna fulani.
Mfano wa yule mchezaji wanamuita Prince Naseem, anapenda sana kucheza kwenye kamba kwa sababu anaweza kucheza na hizo kamba. Yaani ukirudi hivi, ukinesa, ukirudi unakwepa ngumi.
Lakini pia mimi namuelewa kwa sababu sisi Southpaw kucheza light kama jabu ni ngumu sana, na sio Southpaw, hata kwa orthodox kucheza light kama jabu ni ngumu sana.
Ndo anachokifanya Loren kwa sababu balance ya mkono mmoja ishakosekana. Kwa hiyo anachokifanya anakuwa inabidi acheze kwa kumtizama, kwa kumvizia.
Light siku zote inakuwa nzito tofauti na jabu.
Kwa hiyo kama anaenda kwenye kona kama hivyo na ushambuliaji kama unaona kama hivyo ameiona ngumi amekwepa kupitia kamba, inakuwa inamsaidia kwa namna fulani.
Kwa hiyo kwa hichi anachokifanya yeye, ameongeza spidi kwenye light yake, imekuwa inacheza kama jabu. Nimempongeza kwa hilo, inaonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa na mwenye performance nzuri kiasi gani na yuko professional kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini pia mimi namuelewa kwa sababu sisi Southpaw kucheza light kama jabu ni ngumu sana, na sio Southpaw, hata kwa orthodox kucheza light kama jabu ni ngumu sana.
Kwa hiyo anayoyafanya Loren leo ni maajabu. Kucheza mkono mmoja wakati mmoja umeumia ni ngumu sana, sisi tunaocheza tunatambua hilo.
Light siku zote inakuwa nzito tofauti na jabu. Kwa hiyo kwa hichi anachokifanya yeye, ameongeza spidi kwenye light yake, imekuwa inacheza kama jabu.
Mimi ninachokiona, aongeze spidi, ile spidi ya round iliyopita ya ile right yake iongezwe tena, iongeze zaidi kwenye raundi hizi zinazofuata, kwa sababu mpinzani wake anaonekana akipigwa ngumi, ikimkuta punch kali anachanganyikiwa.
Nimempongeza kwa hilo, inaonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa na mwenye performance nzuri kiasi gani na yuko professional kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo anayoyafanya Loren leo ni maajabu. Kucheza mkono mmoja wakati mmoja umeumia ni ngumu sana, sisi tunaocheza tunatambua hilo.
Na siku zote mtu ukipigwa punch ikifika on target ukiwa umechanganyikiwa, mpinzani wako hamna au yani, I mean, mpinzani wako akaona kama umechanganyikiwa, anatumia opportunity hiyo kuzidi kukuchanganya zaidi.
Mimi ninachokiona, aongeze spidi, ile spidi ya raundi iliyopita ya ile right yake iongezwe tena, iongeze zaidi kwenye raundi hizi zinazofuata, kwa sababu
Raundi ya
Mwisho wa
mpinzani wake anaonekana akipigwa.
saba hiyo.
round hapo hapa na watu mbalimbali mashuhuri. Asanteni sana Watanzania ambao pia mnaendelea kutufuatilia live kupitia Wasafi TV, lakini pia Mafia TV online.
Here we go again, raundi ya nane na mwisho hiyo.
Hii ni Mafia Boxing Promotion Season 4. Ukiangalia kibao kwenye ring ni final round, second out of the ring, second out of the ring.
Ngoja tushuhudie itakuwaje raundi ambayo itabeba matokeo ya raundi zote saba zilizotangulia.
Asante sana mkurugenzi and COO Ali Zayumba.
Here we go again, round ya nane na mwisho hiyo.
Nikukumbushe tu kwamba mgeni rasmi Kombo wa knockout ya mama msimu wa 4 ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kutoka katika wizara hiyo iliyo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ngoja tushuhudie itakuwaje raundi ambayo itabeba matokeo ya raundi zote saba zilizotangulia.
Lakini pia pambano letu kuu ni Mchanja Yohana, yeye atacheza na bondia kutoka nchini Namibia ambaye huyu yeye anaitwa Philemon Ngutenanye kutoka Namibia.
Nikukumbushe tu kwamba mgeni rasmi Kombo wa knockout ya mama msimu wa 4 ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kutoka katika wizara hiyo iliyo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Litakuwa ni pambano la raundi 12, pambano ambalo Mchanja Yohana yeye atakabiliwa na kibarua cha kutetea ubingwa wake ama mkanda wake ambao aliupata tarehe 26 mwezi wa 12 2024 katika knockout ya mama pale Masaki jijini Dar es Salaam.
Lakini pia pambano letu kuu ni Mchanja Yohana atacheza na bondia kutoka nchini Namibia ambaye huyu yeye anaitwa Philemon Ngutenanye kutoka Namibia.
Na pongezi kwa Loren Japhet kulingana na namna ambavyo anacheza, kwa sababu yeye anacheza akiwa tayari ameshaumia mkono, anacheza na bondia ambaye pia kidogo amekosa maarifa ya kuweza kutekenya pale ambapo kuna jeraha kwa upande wa mkono wa Loren Japhet.
Litakuwa ni pambano la raundi 12, pambano ambalo Mchanja Yohana yeye atakabiliwa na kibarua cha kutetea ubingwa wake ama mkanda wake ambao aliupata tarehe 26 mwezi wa 12 2024 katika knockout ya mama pale Masaki jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo kama akifanya namna moja mbili tatu Kwa Laurent Japhet kulingana na namna ambavyo anacheza, kwa sababu yeye anacheza akiwa tayari ameshaumia mkono, anacheza na bondia ambaye pia kidogo amekosa maarifa ya kuweza kutekenya pale ambapo kuna jeraha kwa upande wa mkono wa Laurent Japhet.
Na pongezi Nikiwa namaanisha huyu Maniola akitumia akili katika kuweza kutafuta upenyo wa kuweza kupiga, pengine angeweza kuambulia kitu chochote, lakini sidhani kama ambavyo Maniola amestuka, amestukia hili jambo Kombo.
Kwa hiyo kama akifanya namna 1 2 3, au nikiwa namaanisha huyu Maniola akitumia akili katika kuweza kutafuta upenyo wa kuweza kupiga, pengine angeweza kuambulia kitu chochote, lakini sidhani kama ambavyo Maniola amestuka, amestukia hili jambo Kombo.
Kabisa, bado anacheza kulingana na vile vile alivyokuwa anacheza mwanzo, na angepatikana bondia mzuri katika mechi hii ama katika pambano hili, pengine Laurent Japhet angepata wakati mgumu zaidi. Ona tu anachokifanya Laurent, hatujamzoea hivi kukumbatia, kusukuma watu kwenye kona. So Laurent ambaye tumemzoea mara nyingi yeye ni mtu wa kupigana na ni mtu wa kuonyesha burudani zaidi.
Kabisa, bado anacheza kulingana na vile vile alivyokuwa anacheza mwanzo, na angepatikana bondia mzuri katika mechi hii ama katika pambano hili, pengine Laurent Japhet angepata wakati mgumu zaidi.
Sasa hivi muda wote ni kukimbia. Amegeuka yule muhindi wa round wa pambano lililoisha.
Ona tu anachokifanya Laurent, hatujamzoea hivi kukumbatia, kusukuma watu kwenye kona.
Nikwambia kwamba Mchanja ana kibarua cha kubakisha ubingwa, lakini kama ambavyo kesho Simba Sports Club wao pia wana kibarua cha kubakisha ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Sio Laurent ambaye tumemzoea, mara nyingi yeye ni mtu wa kupigana na ni mtu wa kuonyesha burudani zaidi.
Najua kuna watu sasa hivi wameshavuta midomo ambao wakisikia kwamba Simba ana kibarua cha kubakisha ubingwa, lakini ni timu kutoka nyumbani unajua.
Sasa hivi muda wote ni kukimbia. Amegeuka yule muhindi wa round wa pambano lililoisha.
Amegeuka Saka Chan.
So Mchanja ana kibarua cha kubakisha ushindi nyumbani, Simba nao wana kibarua cha kubakisha ubingwa dhidi ya RS Berkane pale Unguja Zanzibar.
Nikwambia kwamba Mchanja ana kibarua cha kubakisha ubingwa, lakini kama ambavyo kesho Simba Sports Club wao pia wana kibarua cha kubakisha ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Rolen ameweza kumaliza ili hali
Najua kuna
Mwisho
akiwa
watu sasa hivi
wa mpambano,
ana jeraha katika mkono
wameshavuta midomo.
tusubiri Mabibi na mabwana, mambo
wake.
Kutoka Tanzania akimkaribisha Manirola all the way from Uganda.
vipi? Mambo vipi? Nataka nisikie kwa mara nyingine, nikisikia knockout unasema ya mama knockout.
The result tayari ninazo kwenye karatasi yangu. Kwa mantiki hii, matokeo ni kama ifuatavyo.
Knockout.
Jaji namba 1 ametoa 78 kwa 74.
Majibu tayari ameshamfikia, niko hapo nayo kwenye karatasi. Bauti imetoka kumalizika, ni kati ya Laurent Japhet kutoka Tanzania akimkaribisha Manirola all the way from Uganda.
Jaji namba 2 ametoa 77 kwa 75. Jaji namba 3 he scored 78 to 74.
The results tayari ninazo kwenye karatasi yangu.
Kwa mantiki hii,
Kwa mantiki hii, matokeo ni kama ifuatavyo.
kwa mantiki hii, ladies and gentlemen, mshindi wetu kwenye bauti hii si mwingine, make some noise, kutoka all the way from Dar es Salaam, Tanzania, red corner, Lawrence.
Jaji namba 1 ametoa 78 kwa 74. Jaji namba 2 ametoa 77 kwa 75. Jaji namba 3 he scored 78 to 74. Kwa mantiki hii.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.